E bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vina happen haswa katika mitandao ya kijamii, na hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikisababisha pia kuwa na idadi ya watu wengi sana ambao wakifuatilia maisha na lifestyle ya macelebrity wao wakitaka kujua kwamba kuna nini ambacho kinakuwa kina happen, kwa sababu wao ndio ambao tumeweza kuwafanya kama kioo cha jamii. Kwa chochote ambacho wanakuwa wanakifanya basi inakuwa nakipa attention na jicho ambalo linakuwa ni la kiutofauti kwa asilimia kubwa sana. So hiki ni moja kati ya kitu ambacho of course kime raise attention kubwa sana kutokana na kwamba hawa ambao wameibuka hapa katikati basi ni macelebrity wakubwa, na lakini wako na numbers ambazo sio za kawaida haswa katika mitandao ya kijamii. Na nikiwazungumzia bwana, namzungumzia Zaritheboss Lady na Zuchu. Kumbuka hawa wote bwana wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na mtu mmoja ambaye alishawahi kuingia katika uhusiano nao wa kimapenzi, nikimzungumzia Diamondplatnumz. So kuna vitu vingi ambavyo wanavijua vya kila baina ya mwenzie, nikimaanisha kwamba Zaritheboss Lady anavijua vitu vingi sana kuhusiana na Zuchu, lakini pia Zuchu pia anavijua vitu vingi sana kuhusiana na Zaritheboss Lady, kutokana na kwamba amekuwa na ukaribu wa kipindi cha muda mrefu na wameendelea kuwa bado na ukaribu wa kipindi cha muda mrefu, lakini kuna zile tofauti za kibinadamu sometimes ndizo ambazo huwa zina rise up na kuweza kuleta mkanganyiko mwingi sana, na sometimes pia kuweza kusababisha pia magomvi mengi kuweza kuhappen, kwa sababu hivi karibuni before ya mwezi wa Ramadhani tuliweza kuona kuna ugomvi mkubwa ambao uliweza kuibuka baada ya Diamondplatnumz bwana kuweza kuonekana yupo na Zaritheboss Lady, while Zaritheboss Lady ni mpenzi wake wa zamani, japokuwa ni mzazi mwenzie ambaye ameweza kumpatia watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Lakini ile video iliweza kumkasirisha sana Zuchu, lakini pia ilikuja kumkasirisha mpenzi wake wa Zaritheboss Lady ambaye anaitwa Shakib, na mwisho wa siku kuweza kusababisha breakup nzito sana ambayo iliweza kutokea baada ya Diamondplatnumz kuweza kuweka wazi kwamba Zuchu ameweza kuondoka nyumbani kwake, kachukua mabegi yake na kuweza kuondoka na kwenda kwenye sehemu ambayo anahisi mwenyewe ataweza kupata peace of mind. Lakini dakika ya mwisho tukaweza kuona wameweza kurudiana na vitu kama hivyo. Lakini right now tena tumeweza kuona kwamba kuna jambo zito ambalo limeweza kutokea, na hili likiweza kumhusisha Zaritheboss Lady na Zuchu. So Zaritheboss Lady bwana ameweza kufunguka mazito sana ambayo ameweza kuhappen na haya ambayo yameweza kufanywa na Zuchu directly. Na kumbuka kwamba hawa ni macelebrity wakubwa sana, so chochote wanachokuwa nakifanya basi kinakuwa kinapewa attention ambayo sio ya kawaida, hasa na fan base, lakini pia na watu wa kawaida ambao of course wanahitaji kujua ni nini ambacho kinakuwa kina happen behind the scene katika maisha ya hawa watu, kwa sababu ni macelebrity ambao tumewachukulia kama kioo cha jamii. Kwa hiyo chochote wanachokifanya tunakuwa tuna kireflect katika maisha yetu ya kawaida kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimeweza ku happen bwana, hii ni baada tu ya Zaritheboss Lady kuweza kutumia mtandao wake ambao huwa anaupenda sana ku reveal maisha yake, na macelebrity wengi pia wamekuwa wakiuaminia kuweza kuonesha siku yao nzima ya maisha yao huko. Nikizungumzia Snapchat, ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na relationship yake yeye na Zuchu, lakini pia amefunguka mazito mengi ambayo yapo behind the scene, ambayo imekuwa surprise pia kwa watu wengi sana, sometimes surprise pia hata kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib na mpenzi wake pia wa Zuchu ambaye anaitwa Diamondplatnumz na fan base kiujumla, kwa sababu ni kitu ambacho hawakutarajia kama kitaweza kutokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, subscribe, comment na kushare na kubofya alama ya kengele for better info. Kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana, kimeweza kuwafanya pia watu wengi kuweza kuona kwamba kuna haja muhimu zaidi ya kuweza kutafuta means ya kuweza kusort out huu ugomvi, kwa sababu mambo yanazidi kuendelea bwana, wanazidi kufunguka siri za ndani nyingi sana kutokana na Zaritheboss Lady. Inaonekana kabisa reaction ambayo yuko nayo right now, ameweza kupanic kutokana na situation ambazo anakutana nazo. Lakini Zuchu pia baada ya kusikia haya maneno ambayo Zaritheboss Lady amekuwa akiyazungumza, yameweza kumfanya pia naye kuweza kuchukua reaction mbaya sana, kwa sababu Zaritheboss Lady bwana ameweza kuzungumza kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wanatengeneza mazingira ya kutaka kuweza kufanya kitu kibaya zaidi au mapinduzi mabaya sana haswa kwenye lifestyle ya superstar ambaye anaitwa Diamondplatnumz, nikiwa namaanisha kwamba ameenda wale kwenye maisha ya Diamondplatnumz kuhakikisha kwamba anamchuna mali zote ambazo yuko nazo, na moja kati ya plan ambayo anaitumia ni yeye kutaka kuolewa na Diamondplatnumz ili kuhakikisha kwamba mali zile ambazo yuko nazo Diamondplatnumz basi naye anapata sehemu ya zile mali kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kimsingi na kisheria.
Kwamba akishaolewa tu direct basi kuna percentage ambazo ataweza kuzipata. So hiyo ni moja kati ya kodi ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuifunguka kwa upande wa Zuchu, lakini hakuishia hapo tu na kuweza kuweka wazi kwamba alishawahi kuonesha interest za kumtaka mpenzi wake ambaye yuko naye right now, nikimaanisha kwamba Zari the Boss Lady yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu. So Zuchu amekuwa akionyesha interest mara nyingi ya kutaka kumpenda Shakibu kwa sababu Shakibu ni kijana fulani hivi mdogo, lakini pia yupo na business zake nyingi ambazo anazifanya, especially business ya magari ambayo amekuwa akifanya katika nchi tofauti tofauti, South Africa, Zambia na maeneo mengine tofauti tofauti ambayo amekuwa akifanya hiyo biashara. So amekuwa akionyesha interest mara nyingi kadhaa kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu. So haya maneno directly yakaweza kumfikia Zuchu na ameweza kumuonesha kabisa kwamba Zuchu ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu ameweza kukasirishwa sana na hiki kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukireveal.